Wa Mungu. Kila kina Paulo na Sila walipopita wamejaa nguvu za Mungu, wamejaa Roho Mtakatifu, wanatembea katika uwepo na nguvu ya Mungu ikiwafunika. Huyu kijakazi akapiga kelele akasema, hawa ni watumishi wa Mungu wanaowahubiria habari njema. Pepo akaelewa, pepo akatambua, pepo akajua, anawaelewa hawa kwamba ni watumishi wa Mungu. Sasa Biblia inasema Paulo akachukia. Paulo akasema, siwezi kusifiwa na pepo, siwezi kutukuzwa na pepo, hatushirikiani na pepo, hatufanyi kazi pamoja na mapepo.
Nao wanazihubiri habari njema za falme. Hawa ni watumishi wa Mungu. Kila kina Paulo na Sila walipopita wamejaa nguvu za Mungu, wamejaa Roho Mtakatifu, wanatembea katika uwepo na nguvu ya Mungu ikiwafunika. Huyu kijakazi akapiga kelele akasema, hawa ni watumishi wa Mungu wanaowahubiria habari njema. Pepo akaelewa, pepo akatambua, pepo akajua, anawaelewa hawa kwamba ni watumishi wa Mungu. Sasa Biblia inasema Paulo akachukia. Paulo akasema, siwezi kusifiwa na pepo, siwezi kutukuzwa na pepo, hatushirikiani na pepo, hatufanyi kazi pamoja na mapepo. Ndio maana hatuchanganyikani na wachawi, hatuchanganyikani na waaguzi, hatuchanganyikani na washirikina, hatuchanganyikani na wapunga pepo, hatuwachanganyikani na wasoma nyota. Sisi tumeokoka. Narudia tena, sisi tumeokoka. Mpigie Yesu Kristo kama umeokoka. Hatuwapi nafasi wachawi, hatuwapi nafasi wenye pepo, hatuwapi nafasi nguvu za yule adui, hatumpi nafasi. Biblia inasema mpingeni huyo mkiwa thabiti
katika imani. Tunampinga shetani, tunapinga mapepo, tunapinga roho zote za giza, kila roho za kuzimu. Yesu akasema, nimewapa amri ya kukanyaga inge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Pepo wote tunapiga katika jina la Yesu aliye hai. Tunapiga katika ulimwengu wa roho. Hatujulikani katika ulimwengu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho tunajulikana.
Ni watumishi wa Mungu aliye hai. Tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu za kukanyaga falme za giza na kubomoa na kuharibu kila mipango ya yule adui shetani. Kama unanielewa useme amen. Kama unanielewa useme amen.